السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، فهذه ليلة الجمعة 24 من شهر الله شوال لعام 1445 من الهجرة النبوية. Na huu ni usiku wa Ijumaa wa tarehe 24 ya mwezi wa Shawwal mwaka 1445 Hijiria. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na taufiki zake ametukusanya kwa mara nyingine fi hadha almasjid almubarak kwa kuendelea na semina yetu, semina ambayo panasomeshwa risala hii adhima yenye kuitwa Makarimul Akhlaq, risala ambayo asili yake ni maneno ya Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Na katika darasa yetu ya jana ilikuwa tunafafanua kipengele cha pili ambacho ni tafsiri ya husnul khuluqi fi muamalati al-khalq, tafsiri ya tabia nzuri katika kuamiliana na viumbe. Tuliona kwamba miongoni mwa maana ya uzuri wa tabia katika kuamiliana na viumbe wenzako ni ile taarifu iliyotolewa na al-Imam al-Alim min a'immati at-tabi'in Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, taarifu ambayo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ameinukuu kwamba husnul khuluq ma'a al-khalq au ma'a al-makhluq maana yake ni kafu al-adha wa badhlu an-nada wa talaqatu al-wajh. Ahsantum. Sasa kipengele ambacho tulikuwa tukiendelea nacho ni kile kinachosema wa badhlu nada, na kuutoa au kuufanya ukarimu. Na hapo paliingia mambo mengi. Ibn Uthaymeen akatuletea fawaid kadha wa kadha katika nukta hiyo. Miongoni mwa ambayo tuliyasoma ni masala ya al-afu wasafhu, kwamba miongoni mwa tabia njema ni suala la kusamehe na kuyamaliza mambo. Lakini tukapewa faida hapa kwamba si mara zote kusamehe kutakuwa ni tabia nzuri. Wakati mwingine maslahi yaliyo makubwa zaidi ni kutokumsamehe aliyokosea. Faida adhima hii kwamba al-afu pamoja kwamba asili yake ni jambo zuri na ndiyo sifa hiyo walionayo wacha Mungu ahlul janna, kama tulivyoona adilla ambazo almuallifu rahimahullahu ta'ala amezimwaga hapa, lakini akatuambia pia wakati mwingine kule kusamehe kusitangulizwe kwa sababu hakuna maslahi, na ikawa badala yake kumuadhibu mkosaji kwa dhambi lake ndiyo maslahi.
Hasa pale ambapo tulipoona baadhi ya adilla katika Qur'ani kama vile aya ile au sehemu aya katika surati Shura ambayo imezungumzia al-afu wal-islah, imeambatanisha haya mambo mawili, kusamehe na kutengeneza. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, na yule atakayesamehe na akatengeneza basi ujira wake yeye mtu huyo upo kwa Allah. Sasa mara nyingine kutengeneza hakupatikani ila kwa kuacha kusamehe, na ndiyo yakaletwa maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala, ambayo Sheikh Ibn Uthaymeen kayaleta. Asli ya maneno haya yamo ndani ya kitabu kama nilivyosema jana, As-Siyasatu Ash-Shar'iyya fi Islahi ar-Ra'i war-Ra'iyya. Maneno makubwa aliyozungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na jana tuliyasoma aliposema rahimahullahu ta'ala, al-islahu wajibun wal-'afwu mandubun, fa idha kana fil 'afwi fawatu al-islahi فمعنى ذلك أننا قدمنا مندوبا على الواجب، أننا قدمنا مندوبا على واجب، وهذا لا يأتي به الشريعة. Ibn Uthaymeen akatia ta'liq kwa kusema wa sadaqa rahimahullah. Sawa sawa Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema al-islahu wajibun, kutengeneza kilichoharibika ni jambo la wajibu, wal afu mandubun, na kumsamehe mkosaji ni jambo la sunna. Fa idha kana fil afwi fawatu al-islahi, sasa pindi itakapokuwa katika kusamehe kuna kukosekana kutengeneza, yani tukisamehe tunalikosa jambo la kutengeneza kilichoharibika, basi haitakiwi tufanye hivyo, kwa maana haitakiwi tusamehe. Tukifanya hivyo, anasema Sheikh, fa maana dhalika, maana ya hilo, annana qaddamna manduban ala wajibin, itakuwa hakika sisi tumetanguliza jambo la sunna juu ya jambo la wajibu. Wa hadha la yati bihi sharia, na jambo hili haiji na jambo kama hilo sheria ya Kiislamu, kwamba ikaliacha jambo la wajibu na kulitanguliza jambo la sunna. Wa sadaqa rahimahullah, Ibn Uthaymeen akasema na amesema kweli rahimahullah ta'ala. Haya mnayakumbuka ndugu zangu, maana nakumbusha tu hapa maana darsa ili tuweze kuunganisha maneno lazima tukumbushane. Sasa Ibn Uthaymeen anaweka taaliki yake hapa kwa kusema wa innani, tunaendelea sasa, wa innani bihadhihi almunasaba awaddu an unabbiha ala mas'alatin yaf'aluha kathirun minan nas biqasdi alihsan. Asema na hakika mimi kwa huu munasaba, kwa kutumia fursa hii iliyopatikana, awaddu an unabbiha, ninapendelea mimi kuzindua, ala mas'alatin, juu ya mas'ala ambayo yafaluha kathirun minan nas, wanayafanya mas'ala hayo wengi katika watu, watu wengi wanafanya, biqasdi alihsani, kwa lengo la kufanya wema tu, wanafanya kwa nia njema. Anayatoa masala hayo, anayaeleza, na hapa pana faida nyingi atazileta. Wa hiya an takaa hadithatun, nayo haya masala hayo ni kutokea ajali, min shakhsin, kutokea kwa mtu fulani, kwa maana ipatikane ajali kwa mtu fulani, kwa maana ajali hiyo imesababishwa na mtu fulani, min shakhsin, imesababishwa na mtu fulani. Fayahlaka bisababiha shakhsun akhar, ikatokea akaangamia kwa sababu ya ajali hiyo mtu mwingine. Kuna mtu kasababisha ajali, kwa ajali hiyo akaangamia mtu mwingine. Sheikh anasema fayati awliya'ul maqtuli fayuskituna ad-diya, sasa wanakuja wale mawalii Wa yule marehemu aliyekufa, yule aliyeuawa kwa ajali. Fayati awliyaul maqtuli, sasa wanakuja mawalii wa yule aliyeuawa. Fayusqituna ad-diya an hadha aljani alladhi fa'ala alhadith, wanakuja wanaiondosha addia, ile fidia ambayo ni haki itolewe kwa damu ya yule aliyekufa. Sasa wanaiangusha hiyo dia kumwangushia huyu aliyefanya ubaya, aljani, ambaye amefanya ubaya, almukhti alladhi, ambaye yani aljani alladhi, mfanyaji ubaya ambaye faala alhadith, amelifanya hili tukio, kwa maana ameifanya hii ajali. Wanaweza wakaja mawalii wakaona, ah bwana, basi bwana, sisi pia tumesamehe lillahi rabbil alamin, hata hiyo adia, hiyo fidia kwa kufa ndugu yetu kwa ajali pia tumeiacha, tumemsamehe huyu bwana. Kuna watu wanaweza wakafanya hivyo. Shekhe anauliza swali ili atufundishe, fahal isqatuhum liddiya mahmudun wa yu'tabaru min husni alkhulqi am fi dhalika tafsilun? Ha? Shekhe anasema je, kuidondosha hiyo adia, kuidondosha hiyo fidia ni jambo la kuhimidiwa? Wa yu'tabaru min husni alkhuluq am fi dhalika tafsil, na linazingatiwa jambo hili ni katika tabia nzuri au katika hili kuna ufafanuzi? Kwa maana je, au katika hili kuna uchambuzi unahitajika wa kujua kwamba hawa mawalii hawa wao kuiondosha hiyo fidia ni jambo zuri, na je jambo hilo la kuiondosha fidia litazingatiwa ni katika tabia nzuri au jambo linahitaji ufafanuzi? Ha? Swali hilo lakini ni swali la kufundisha. Sheikh rahimahullahu ta'ala anasema fi dhalika tafsilun, katika hilo kuna ufafanuzi. Tutaona ufafanuzi wake. Asema fala budda an nataammala wa nufakkira. Anasema fala budda an nataammala wa nufakkira fi hali hadha aljani alladhi waqa'a minhu alhadith. Sikiliza kwa makini sana hapo, kuna faida nyingi amezitoa hapo kwenye kipengele hichi. Barakallahu fik, kuwa makini. Ibn Uthaymeen ametoa faida nyingi hapa. Tena masala mengine ni masala ya pembeni kidogo na darasa yetu, ametoka pembeni kutupa faida, na sisi ni tulabul ilm, bila ya shaka hiyo faida tunaitaka sisi na inatufaa. Asa fala budda an nataamala, ni lazima hapa tuzingatie, wanufakira, na tufikirie, fi hali hadha aljani, katika hali, kwa maana kuitafakari na kuifikiria hali ya huyu mkosaji huyu, alladhi waqa'a minhu alhadith, ambaye imetokea kutoka kwake ajali. Huyu mkosaji huyu lazima tumchambue na tumtazame alivyo hali yake, ni mtu ana hali gani. Hal huwa minan nasi almarufina bitahawuri wa adami almubalah, je, mtu huyu aliyefanya makosa haya, aliyesababisha ajali, hal huwa minan nas, je, mtu huyu ni miongoni mwa watu almarufin, wenye kufahamika bitahawuri, kwa kujitia hamnazo. Mtu mwenye tahawur ni yule mtu ambaye anajifetua kwa lugha ya kimoshi moshi. Je, ni katika watu ambao wanajulikana kwa kuyaharakia mambo na kujitia hamnazo, wa adami almubala, na kutokujali mambo. Yani huyu mtu yukoje huyu? Ni mtu asiyejali jali mambo na mtu kujifetua tu. Tutamtazama. Anaendelea kuuliza, hal huwa min at-tirazi alladhi la yubali wal'iyadhu billah, jumla mu'tarida.
An yasdima shakhsan li'annahu yastati'u daf'a diyatihi. Na je yeye bado anamhoji, tunampekua mtu huyu. Na je mtu huyo ni miongoni mwa sampuli atiraz, ni yale material, Je, mtu huyo ni miongoni mwa sampuli za mtu ambaye la yubali, anakuwa hajali, waliyadhu billah, na Allah atuhifadhi. Je, mtu huyo ni katika sampuli ya mtu ambaye la yubali, hajali, waliyadhu billah. Ikaingia dua hapo, sentensi imeingia kati hapo. Allah tukinge ajali nini? An yaslima shakhsan, ajali yeye kumgonga mtu, liannahu yastati'u daf'a diyatihi, kwa sababu yeye anaweza kutoa fidia yake. Ni mtu wa sampuli hii, kwa maana yeye kumgonga mtu hajali. Kwa nini hajali? Kwa sababu ana uwezo wa kutoa adia, ni mtu ana uwezo, tajiri, nitakulipa, sema ni shilingi ngapi? Anamwambia hivyo, ndio nishamgonga, ashakufa sasa, semeni shilingi ngapi? Yeye hajali. Kwa hivyo yale maslahi ya kuchunga damu ya mtu na kuheshimu nafsi, yeye hayuko hivyo. Tagonga kwa lugha ya dharau tu, mwenyewe kajipendekeza, kaiona bomba nimeiachia, kajileta, mimi nikamweka kati, semeni niwape ngapi? Hakuna watu hao, wako watu hao. Sheikh anatuambia sisi kabla ya kuidondosha dia lazima tumpekue huyu mtu yukoje maadili yake, kwa maana tutamchunguza mtu huyu yuko hivi, ni katika watu wajeuri na wasiojali kama huyu, am annahu rajulun hasalat minhu hadhihi alhaditha ma'a kamali tahaffudhi wa kamali iltizan, au ni mtu ambaye imetokea kutoka kwake ajali hii ma'a kamali tahaffudh, pamoja na ukamilifu wa kujihifadhi, ukamilifu wa kuchunga, wa kamali iltizan, ay kupima mambo, na ukamilifu wa kuyapima mambo. Kwa maana je, huyu mtu ni nauu hiyo ya kwanza, ni sampuli ya mtu wa kwanza huyo ambaye asiyejali, au ni sampuli ya huyu wa pili? Am annahu rajulun, am mtu huyu ni mtu ambaye hasalat minhu hadhihi alhaditha, imetokea kutoka kwake ajali hii, maa kamali tahaffudhi, pamoja na ukamilifu wa kujihifadhi na kuchunga, wa kamali iltizani, na ukamilifu wa kuyapima mambo. Kwa maana inawezekana ajali imetokea, lakini alikuwa amejihifadhi na mambo ameyapima vizuri, ameyasawazisha. Kwa maana kwa hali hii siwezi kusababisha ajali hapa, pamoja na kujichunga na kuyasawazisha mambo, Walakin Allah ta'ala qad ja'ala likulli shay'in qadran bitaskini dal, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwa kila kitu kipimo maalum. Inawezekana ukawa una maarifa mengi, uko makini, lakini yako mambo yakakupita, ikawa ajali imetokea na wewe umeisababisha pamoja na umakini wako. Allah amekuziba katika hilo, ameipitisha kadari yake na hajakupa uwezo wa hilo. Uwezo wako umeishia hapo. Na Allah ndivyo alivyoweka mambo, ameyakadiria mambo subhanahu wa ta'ala, na ametupa vipimo vya mambo sisi. Kuna mambo mengine kwetu yana ukomo. Sasa tuna watu wa aina mbili hapa, Ajali imesababishwa na watu wenye CV mbili. Nataka tumuelewe Ibn Uthaymeen. Kuna mtu wa kwanza CV yake ni mbaya, ana historia mbaya, haimbebi kwenye jamii. Lakini mtu wa pili aliyesababisha ajali CV yake nzuri, ni mtu bora mwenye kujali mambo. Tunafanyaje sasa? Na tuna watu wa aina mbili, mtu wa kwanza na wa pili. Nyinyi mnanifahamu ndugu zangu. Sasa Ibn Uthaymeen anasema fa in kana min at-tiraz athani, fa in kana min at-tiraz athani, ikiwa Mtu huyo ni katika material ya mtu wa pili, katika sampuli ya mtu wa pili. Mtu wa pili ni yupi? Fa in kana min at-tirazi athani, akiwa mtu huyo ni katika hii sampuli ya pili, katika material ya pili. Mtu wa pili ni yupi? Mwenye kuchunga mambo, kwa maana mwenye CV nzuri, si ndio? Asante. Sheikh anasema ikiwa ni huyo, fal'afu fi haqqihi aula. Sasa kusamehe katika haki ya mtu kama huyu ni bora zaidi, ni jambo bora. Na hapa sasa ndiyo Sheikh ameleta faida ya pembeni kabisa ambayo wewe huwezi kuifikiria, lakini somo letu alikuwa anakusudia nukta hii kwamba mtu wa sampuli ya pili kumsamehe na kumuondoshea ile fidia ni aula, kwa maana tushapata jibu. Ama yule wa kwanza mwenye sifa mbaya, yule sheria ichukue mkondo wake sawa sawa, ni kumtia kwenye kibano na atoe, hakuna kumsamehe kwa sababu hana adabu, jeuri, hachungi maslahi ya nafsi za wenzie. Ilikuwa hapo tumeshamaliza sisi kwamba huyu wa pili atasamehewa, yule wa kwanza asisamehewe, kwa maana wale mawalii wakomae, kama wanavyosema vijana, wakomae naye. Lakini hapa kuna faida nyingine kubwa sana Ibn Uthaymeen kaileta, wa hadhihi faidatun fiqhiyya, na hii ni faida ya kifikihi. Nitaisema tu kwa haraka alafu tusome. Kuna watu wanafariki ima kwa kuuawa kwa ajali au kwa kifo chochote, na inakuwa wana haki wale warithi wake ima kusimamisha kisasi au kuchukua adia, kama vile walivyokuwa na haki ya kusamehe. Sasa wanaweza mawalii kwenye kadhia hii tunaizungumza ya mtu aliyesababisha ajali, maadamu ni mtu muungwana, wakaona sisi tuiondoshe hiyo adia. Lakini jambo la kifikihi ambalo Ibn Uthaymeen kalileta hapa, ikiwa huyu maiti huyu aliyekufa kwa ajali, ikiwa ana deni, na mnafahamu kwamba deni ni lenye kumganda marehemu, Allahumma illa likilipwa au ikitoka ahadi ya kulilipa, na watu wa mwanzo ambao wanaingia katika dhamana ya kubeba deni la marehemu ni alwaratha, ni wale warithi wake, watu wake wa karibu. Ikiwa marehemu wana deni, warithi wake wanalibeba. Sasa ikiwa ameacha mali, marehemu ana mali zake, hawa warithi hawa kabla ya kugawana zile mali, kwanza walipe deni kupitia mali ya marehemu. Deni linatangulizwa, na pia kama kuna wosia usiozidi theluthi ya mali utolewe kwanza, kilichobaki ndio wagawane kwa mujibu wa sheria. Na ikiwa marehemu hajawacha mali ya kurithiwa, hana kitu, basi warithi wake wanalazimika kubeba dhamana ya kulipa lile deni kupitia mali zao wao, ili waweze kumsalimisha ndugu yao na mrithi wao. Lakini hutokea wakati mwingine ikawa hao warithi nao hawana kitu, pangu pakavu, marehemu hana kitu na wao waliobaki hawana kitu. Sasa alafu inajitokeza fursa kama hii kwamba ndugu yetu kagongwa, alafu kuna hela pale, tunaweza tukaichukua ile hela tukafanyaje? Tukalipa deni lake jamani. Sasa katika hali kama hii vipi? Tuichukue ile hela kwa ajili ya kulipa deni au tung'ang'ane hivyo hivyo? Tumeamua kusamehe basi, sisi tutajua wenyewe tutapambana na madeni. Mnaonaje hili jambo lilivyokaa? Ibn Uthaymeen katupa faida, ikiwa kuna deni na marehemu Hana uwezo katika urithi wake, katika mali zake alizoziacha, hana uwezo wa kulipa hilo deni, wala warithi wake hawana uwezo wa kulipa hilo deni. Hiyo fedha ya adia isiachwe, ichukuliwe kwa ajili ya kulipa deni. Na hapo tuangalie masala ya afu. Unaionaje faida? Baid eh? Baid lakinaha jamila eh? Sasa Ibn Uthaymeen anasema lakin, sasa hapo utamuelewa, tunasoma sasa. Lakin walakin, lakini qabla al-afwi hatta fi at-tirazi athani, lakini kabla ya kusamehe, hata kwa huyu ambaye ni mtu wa sampuli ya pili, mtu mwema kabisa, yajibu an nulahidh, kuna wajibika sisi kuzingatia, hal ala almayyit dainun, je, kuna juu ya huyu maiti wetu deni? Fa in kana ala almayyit dainun fala wafaa lahu illa min ad-diya, ikiwa liko juu ya maiti deni, basi hapana namna ya kulipa hilo deni isipokuwa kutokana na ile dia, kutokana na ile fidia ambayo ni haki yake. Hakuna namna nyingine, hakuna namna ya kulipa deni ila kupitia hiyo adia. Fa innahu la yumkin an na'fwa lianna ad-dayna muqaddamun ala al-mirath. Sheikh anasema fa innahu, kwani hakika jambo lilivyo, la yumkinu an na'fwa, haiyumkiniki, haiwezekani sisi tukasamehe tukasema basi hatutaki hiyo fidia sisi, haiwezekani. Lianna ad-daina muqaddamun ala al-mirath, kwa sababu deni inatangulizwa kuliko mirathi. Mirathi si haki yenu nyinyi warithi, eh? Lakini deni ni haki ya wengine. Nyinyi mnaweza mkasamehe haki yenu katika mirathi, lakini deni ni haki ya wengine, sio haki ya nyinyi warithi. Sheikh anasema walau afauna fa inna afwana la yu'tabar, na lau sisi tukisamehe tukajitia hamnazo tukasamehe hivyo hivyo, basi hakika kusamehe kwetu hakutozingatiwa. Sheikh anasema wa hadhihi mas'alatun rubbama yaghfalu anha kathirun minan nas, na haya masala haya aliyotaja huenda wanaghafilika nayo masala hayo wengi katika watu, na hata sisi tumepata faida sasa hivi hapa, ndio maana ya kusoma, na utaona hakika jambo liko wazi, kwa sababu warithi wao hawapati uhalali wa mali, au tuseme hawapati mali ila kwa kile ambacho amekiacha marehemu, si ndio? Kile alichokiacha marehemu ndio cha kwao, watakimiliki, watagawana. Sasa ikiwa marehemu alichokiacha ni madeni, wanachukua nini sasa? Pana mirathi hapa, pelekeni vitu vya watu kwanza. Ndio maana yake. Ibn Uthaymeen anasema wa nahnu naqul dhalika, na sisi tunalisema hilo, lianna alwarathata yatalaqawna alistihqaqa lihadhihi ad-diya min almayyit alladhi usiba fi alhadith. Anasema wa nahnu naqulu dhalika, na sisi tunalisema hilo, lianna alwarathata, kwa sababu hakika warithi, yatalaqawna alistihqaqa lihadhihi ad-diya, wanapokea ustahiki, yatalaqawn alistihqaqa lihadhihi ad-diya, wanapokea hao warithi hao ustahiki wa hii dia, hii fidia, min almayit, kutoka kwa huyu maiti, alladhi usiba fil hadith, ambaye amesibiwa katika ajali. Kwa maana warithi wanastahiki mirathi kutoka kwenye hii mali ya fidia ambayo ina asili yake ni mali ya mayit ambaye amesibiwa kwenye ajali. Sheikh anasema wala yaridu istihqaquhum illa ba'da ad-dain, na wala hakuji kustahiki kwao hizo mali za marehemu. Wala yaridu istihqaquhum, na wala hakuji kustahiki kwao hizo mali illa ba'da ad-dain, isipokuwa ni baada ya deni. Ikiwa deni litamalizika, basi kilichobaki watastahiki.
Na hicho kilichobaki sasa ambacho wanastahiki ndio watakuwa na khiari ya kusamehe au kufanyaje au kuchukua, lakini deni hawana khiari nalo, kwa sababu ni haki ya wengine, yatakiwa itolewe kwanza kabla hawajastahiki wao. Walihadha adhim hadha, na kwa sababu hii, lama dhakara Allahu almirath, pindi alipotaja Allah masala ya mirathi, masala ya kurithi, qal, akasema min ba'di wasiyatin yusi biha au dain. Na hiyo mirathi kwa hao wenye kustahiki kama ilivyoelezwa katika Suratul Nisa ni baada ya wasia yusi biha, aliyehusia marehemu kwa wasia huo, au dainin, au deni, kwa maana mali zitagawanywa kwa mustahiqin min alwaratha baada ya kutoa kile kiasi cha usia kwenye mali ya huyo marehemu na madeni. Kwa hivyo hata mali ya mirathi haigawanywi tu, lazima patizamwe, kuna usia wa marehemu, kuna fulani na fulani wapewe, hilo lilazingatiwa. Na hiyo ndiyo fursa alionayo mtu ya kugawa mali hata baada ya kufa kwake, ni pale ambapo alikuwa ameandaa usia, lakini isiwe ni mali nyingi ya kuwafilisi warithi wake. Kwa maana aliyepewa usia kapewa mali nyingi kuliko ile ya warithi, ili kuwakomoa. Pengine warithi wake ni watu ambao hawamjali, wamemtupa, au ni watu waovu, anahofia baada yake ile mali itageuzwa kutumikia shari, akaona aache wasia kwa watu wengine ambao wako karibu na yeye, wanamjali, wanamtunza na wala si warithi. Hata kama ni hivyo, athuluthu wathuluthu kathir, isizidi theluthi moja ya mali nzima ya marehemu. Na pana maelezo mengine yasiyokuwa hayo, inaweza ikazidi kwa maslahi mengine kama anavyoeleza huyo huyo Ibn Uthaymeen. Haya, sasa baada ya kuyaona hayo, hii faida hii ya mwisho hii ichukueni kama ni nini? Ni dhahabu mmepewa nyinyi katika darasa hii na Ibn Uthaymeen. Walhasil, na mjumuisho wa mambo, walhasil, tulichokipata sasa kwa hayo yote, anna min husni alkhuluq, kwamba hakika miongoni mwa tabia nzuri alafu anin nas, ni kuwasamehe watu. Wa huwa min babi badli nada, nalo jambo hili la kuwasamehe watu ni miongoni mwa mlango wa kuutoa ukarimu. Lianna badla nada, nasema hakika kwa sababu kuutoa ukarimu, imma i'ta'un, imma ni kwa kutoa, ukatoa kitu ukampa mwingine, wa imma isqatu, na imma ni kwa kuondosha. Mtu ana mzigo fulani mzito umemlemea, ukamuondoshea mzigo ule. Hii pia ni kutoa nini? Hii pia ni badhlun nada, ni kutoa ukarimu. Inawezekana ukampa mtu ikawa umetoa, au ukamuondoshea zito alilokuwa nalo, lililomganda, ambalo liko juu yake. Kama vile mtu unayemdai alafu unaona hali yake ngumu, sasa ulitakiwa umsaidie, lakini ana deni lako, kwamba huyu alivyo hivi sasa yatakiwa mimi ndo nimsaidie pia, hata hela ya kulipa ya kunipa mimi hana. Sasa ikiwa umekosa cha kumpa kingine, kwamba haya shika mtaji huu wa pili, sasa ujaribu tena, ushaharibu wewe. Ikiwa umekosa cha kumpa, mwambie basi kaka, ninavyokuona hali yako, ile deni langu pia nimekusamehe. Hii inaitwa isqat. Umedondosha, huna cha kumpa, lakini kuna kitu umemuondoshea. Huu ni msamaha pia, yani wewe unahesabika umesamehe, na hiyo ni tabia bora kabisa. Anaingia katika nukta ya tatu kwenye taarifu ya husnul khuluq fi muamalati alkhalq. Nukta ya tatu ni ipi? Tulisema ni kaful adha, wa badhlu nada, wa madha, wa talaqatul wajhi. Sasa anasema thalithan, kipengele cha tatu katika taarifu ya tabia njema pamoja na viumbe, asema talaqatul wajhi, ni ukunjufu wa uso.
uso wenye bashasha na furaha. Yaqul talaqatul wajh bi an yakuna al-insanu taliqa al-wajhi, ni kwa kuwa mwanadamu kwa maana talaqatul wajhi maana yake bi an yakuna al-insan, ni kwa kule kuwa mwanadamu taliqa al-wajhi, ni mwenye ukunjufu wa uso. Wa dhiddu dhalika abusul wajhi, na kinyume cha hivyo ni mwenye uso wa kujikunja, uso wa ndita. Kuna watu walivyo nyuso zao mpaka zile nyama za uso zimejikunja, saa zote kakunja ndita. Jamaa anasema huyu jamaa alivyokaa kama sanamu bwana, cheki wala hakuna tabasamu, mtu wa kazi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaumba viumbe wake. Pana watu wameumbwa hivyo, lakini uumbaji wa Allah, Ibn Uthaymeen katika baadhi ya vitabu vyake vingine akizungumzia qadar, Allah anavyokadiria mambo, kuna mambo dhahiri yake unayaona ni shari, lakini Allah ameyaumba yana maslahi. Kama vile wewe unavyoona maslahi ya yale mambo ya kheri. Watu wengi wanaona maslahi mambo ya kheri mazuri mazuri, maslahi yake yanadhihiri kwa watu wengi, lakini wakati mwingine jambo la shari, jambo baya, usione maslahi yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huyafanya hayo kwa hikma. Mfano watu hawa, kuna watu wako serious saa zote, walivyoumbwa uso wao si watu wa kucheka, alafu wana sura ngumu. Wallahi hili jambo muda wa kuwa Allah amelikadiria lina maslahi, hata kama hatuyaoni. Wewe unaonaje watu kama hawa kupewa kazi za ulinzi, wakawa ni wanajeshi au walinzi katika maeneo? Mtu ana sura ya kazi alafu acheki, alafu ikawa na umbo kubwa. Sasa ameenda hewani, kwa maana ni mrefu, alafu ana misuli ya sawa sawa, akapewa dhamana ya ulinzi. Mtu huyu kwenye kulinda amani yukoje? Yaani watu wanapomuona wanakuwa na vurugu au wanatulia? Utaona watu wanatulia wakionekana watu kama hawa. Na ndio maana mara nyingi utaona vile vikosi maalum vina watu wa kutisha pia. Wale jamaa wakija mahali, hata kama hawajasema kitu, wamekaa kwenye gari tu, wanawaangalia tu, nyewe wenyewe mnatafuta viatu. Unajua hawa wajombo wakishuka hawa wanatisha hivi, subhanallah. Lakini unaonaje kwenye sehemu za vurugu, mahali kuna watu wakorofi, analetwa askari kimbaumbau, mzuri mwenyewe, handsome, alafu wacheka cheka tu. Wale watu wa vurugu wenyewe wataanza kumtisha, wewe usisogee hapa, tutakufanya kitu mbaya, kwa sababu wanaona huyu tunamudu huyu. Kuna maslahi bwana. Wa dhiddu dhalika, tuendelee na darasa yetu hii tulikuwa tumetoka kidogo. Na kinyume cha hivyo, kwa maana mtu kuwa na uso uliokunjuka ni abusul wajhi, ni mtu mwenye uso wa kujikunja, uso wa ndita tunauita. Walihadha, na kwa sababu hiyo, qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, amesema mtume alayhi salatu wassalam, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhin talqin. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, wallahi usizarau katika wema chochote, maadamu ni wema. Qaliluhu wa kathiruhu khair, kidogo chake na kile kikubwa chake ni khair. Usidharau katika wema. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, wallahi usidharau katika wema chochote. Walau an talqa akhaka, walau wewe ukutane na ndugu yako Muislamu, biwajhin talqin, kwa uso wenye bashasha. Walau kwa hilo tu. Inawezekana huna hela ya kumpa, huna elimu ya kumfundisha, huwezi kumsaidia chochote, Lakini angalau akikutana na wewe anaipata bashasha, unamkunjulia uso wako kwenye kumsalimia na kumjibu salamu. Huu nao ni wema, usiudharau. Na pana watu wameukosa mpaka wema huu, mpaka wema huu wameukosa. Akisalimia pia kama kuna ugomvi, na anapojibu salamu kwanza inakatwa. Mtu anaweza kusalimia vizuri, akhi salamu alaikum, salamu, na ndo kashamaliza hapo. Na ukiendelea unakatwa.